Karibu sana mwanamichezo kwenye kutazama na kujuzana taarifa za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka taarifa kadha kadha za kimichezo kama ilivyo kawaida. Ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio tunaenda kuitazama moja kwa moja kuhusiana na suala zima la usajili, ambapo hapo nyota kadha wamekwisha sajiliwa na leo ni nyota mwingine Luis Jose Miquissone ametambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyo kawaida, na ni nyota ambaye aliweza kuuzwa kwa miaka kadhaa kuelekea ndani ya klabu ya National Al Ahly ya pale Misri, ambapo ni moja kati ya nyota ambaye pia aliuzwa kwa bei kubwa zaidi ama kwa gharama kubwa zaidi kutoka ndani ya klabu ya Simba kuelekea ndani ya klabu ya National Al Ahly, ambaye ni nyota ambaye alishindwa kuwika ndani ya kikosi hicho na amerejeshwa sasa rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba leo tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo Simba kwa ajili ya kuendelea kuboresha kikosi chake kinaendelea pia kusajili nyota kadha wa kadha ambao anakuja kuongeza nguvu ndani ya klabu ya Simba, ikiwemo sasa rasmi Luis Jose Miquissone ambaye aliuzwa na klabu ya Simba misimu miwili iliyopita kwa Al Ahly, ambaye inaelezwa kwamba dili lake limekamilika na kurudi ndani ya klabu ya Simba kwa asilimia 100, huku ikielezwa kwamba amewekewa fedha za maana za usajili sambamba na mshahara atakaokuwa akilipwa akinufaika pamoja na wachezaji moja kwa moja ndani ya klabu ya Simba. Ndio sasa ni rasmi Luis Miquissone ambaye aliuzwa kwa misimu hiyo anakuja kuongeza nguvu zaidi baada ya kuvunja mkataba na klabu ya National Al Ahly moja kwa moja kwa siku za hivi karibuni, ambapo sasa anakuja kuongeza nguvu ndani ya klabu ya Simba, na inaaminika kwamba kutokea ndani ya klabu ya Simba kuna taarifa zinadai kwamba winga huyo ndiye atakuwa ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi huku usajili wake ikiwa ni zaidi ya milioni 240 za Kitanzania, huku akivuta mshahara wa milioni 34 kwa mwezi ndani ya klabu ya Simba. Mabosi wa klabu ya Simba wamethibitisha kwamba tayari wamempa Luis Miquissone mkataba wa miaka 3 ambapo atakipiga ndani ya klabu ya Simba akiungana na Robertinho Oliveira, kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba, kuanzia siku ya leo Jumamosi, ambapo atakuwa pia na wenzake nchini Uturuki kwa ajili ya kambi. Anaendelea pia kujipanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Moja kati ya vigogo ndani ya klabu ya Simba ameweza pia kuzungumza kuhusiana na hatma yake ndani ya wiki hii, ambapo ni kuhakikisha kwamba anaendelea kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu unaokuja moja kwa moja, ambapo Simba baada sasa ya kumpa Luis Jose Miquissone, inaaminika kwamba usajili wake kwa asilimia 90 wamekwisha kamilisha na kila kitu sasa kinachoelekea ni kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanaanza wakiwa na nguvu zaidi, kuhakikisha kwamba wanakuwa wakiwa bora zaidi na wakifanya pia makubwa zaidi kwa ajili ya msimu unaokuja moja kwa moja. Na kubwa zaidi ni moja kati ya nyota ambaye alikuwa anasubiriwa na watu wengi ama mashabiki wengi ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanakuwa vizuri zaidi kwa ajili ya msimu unaokuja, ambapo Simba baada ya kuwasajili nyota kadha wa kadha akiwemo Andre Onana kutoka ndani ya klabu ya Rayon Sports, lakini pia kuna baadhi ya nyota kama Kram ambaye pia ni moja kati ya nyota ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Sasa Simba inazidi kuboresha kikosi chake kwa kumuongeza pia Luis Jose Miquissone ambaye anakuja kuongeza nguvu zaidi kwenye klabu ya Simba. Na kama unakumbuka misimu kadha iliyopita wakati Luis Jose Miquissone akiwa ndani ya klabu ya Simba akiwa na combination nzuri kabisa pamoja na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kuna kazi kubwa ambayo pia tunazidi kuishuhudia kwa msimu unaokuja, kwani combination inakuwa kubwa zaidi, lakini pia kuna jambo zito ambalo tutakuja pia kulishuhudia ndani ya klabu ya Simba kwa msimu unaokuja, msimu 2023 2024, ambapo Miquissone ambaye alikuwa na alitengeneza combination nzuri kwa kufunga magoli mengi ndani ya klabu ya Simba kwa msimu uliopita anakuja kuongeza nguvu kwa ajili ya msimu huu, msimu unaokuja, kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri kunako medani za kimataifa, ambapo Simba itakuwa na mambo kadha itakayokuwa inawakilisha ikiwemo michuano mikubwa barani Afrika, ambapo michuano mipya ya African Football League, lakini pia michuano ya CAF Champions League na michuano ya hapa nyumbani ikiwemo ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo Simba itakuwa inawakilisha nchi kwelikweli kwa ajili ya michuano mbalimbali hapa barani Afrika. Na tunataraji pia Luis Jose Miquissone ataongeza kitu cha ziada ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya msimu Unaokuja moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa ambayo nimekupenyezea kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumrejesha nyota wake wa zamani, si mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye alielekea ndani ya klabu ya National Al Ahly kwa misimu miwili iliyopita, na inaonekana kwamba baada ya kuvunja mkataba ameweza pia kurejea tena nyumbani ndani ya klabu ya Simba kuja kuongeza nguvu zaidi, lakini pia kuja kuendeleza career yake, ambapo kumbuka Luis Jose Miquissone mara ya kwanza alisajiliwa kutokea ndani ya klabu UD Songo ya pale Msumbiji, ambapo alifanya kazi nzuri kweli kweli ndani ya klabu hiyo, lakini pia kubwa zaidi kwa ajili ya msimu huu ambapo Simba inahakikisha kwamba inaboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu huu moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa ambayo nimekupenyezea moja kwa moja. Endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidia taarifa za kimichezo ambazo nazidi pia kuzisogeza kwako popote pale ulipo mwana michezo. Karibu sana kwenye kuzitazama na kujuzana habari mbalimbali za kimichezo.